Huu ni ujumbe wa leo, wa leo, wa leo, wa leo, wa leo.
Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amesema kweli yule aliyesema kuwa hasidi hana sababu. HUSDA ni maradhi makubwa mno ambayo hayamchagui mwema wala muovu, hayamuachi mwana wa chuoni au mjinga, wote hupatwa na HUSDA au kudhurika na jambo hilo. Ni jambo zito kwelikweli na ni maradhi yenye sumu kabisa kabisa, ni maradhi yenye kemikali kubwa kwelikweli. HUSDA inaweza ikatokea kwa mcha Mungu au ikatokea kwa muovu au ikatokea kwa mama au baba au ikatokea kwa mkubwa na mdogo waliolala katika kifuko kimoja cha uzazi. HUSDA bali inaweza ikakutokea hata wewe mwenyewe unaonisikiliza. Ni jambo zito na ni jambo adhimu kwelikweli. Hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuacha katika mafundisho yake kulikemea na kutahadharisha jambo hilo. Walidhalika Mola wetu mtukufu mtakatifu hakuacha vile vile kulikemea na kutahadharisha jambo hilo katika Qur'ani yake tukufu takatifu. Bwana Mtume alizungumza akasema, wala tahasadu wala tabaghadu, na wala musihusudiane na wala musichukiane. HUSDA ni nini? Wao wenyewe wametueleza wakasema, tamanni zawali ni'mati akhika, ni kutamani neema ya ndugu yako imuondokee, sawa iwe ni mtoto kapata, sawa iwe ni mabinti zake anaozesha kila kukicha, sawa iwe ni kazi au ameajiriwa katika idara fulani, sawa iwe ni gari kapata, roho inauma, kwa nini yeye? Kwa nini hivi? Kwa nini hivi? Unatamani jambo hilo lingeondoka, sawa lije kwako au lipotee kabisa kabisa, silipati na alikose. Hiyo ndiyo HUSDA, ni jambo zito, jambo adhimu kweli kweli. Hivyo muombe Mwenyezi Mungu sana akukinge na moyo kama huyo. Muombe Mwenyezi Mungu sana akukinge na shari za hasidi anapohusudu, kwani kuwahusudu ndugu zetu ni kujiletea maradhi ya moyo peke yako. Am yahsuduna nnasa ala ma atahum Allahu min fadlih, hivi wanawahusudu watu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa kwa fadhila zake. Ma yaftahi llahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, Mwenyezi Mungu hafungui rahma kwa watu. Anapofungua Allah rahma kwa watu, hakuna ambaye ana uwezo wa kuziwia hilo. Kwa Mwenyezi Mungu ameshampa kwa fadhila zake, amembariki kwa baraka zake. Wewe utabaki unaumia moyo, hatimaye utajiletea ugonjwa wa moyo. Hakuna chochote utakachokipunguza katika riziki ambayo Allah amemwandikia mwenzio. Hivyo ninakueleza ya kuwa utakapoona moyo wako umeanza kuegamia huku, kuchukia neema za ndugu yako, roho inaumwa kwa kuona mwenzako anazidi kupiga hatua moja mbili tatu, basi kila utakapoona neema hiyo muombee baraka kwa Allah tabaraka wa taala. Tumefundishwa katika dini, ukiona neema hile sema barakallahu fik, Mungu akubariki. Sema masha Allahu tabarakallah, sema Allahumma barik, Hizi zote zisukume dua kwa yule ambaye utakayemwona Mungu kampa neema, ili kujikinga na gonjwa hili la HUSDA. Ni gonjwa sugu, gonjwa lenye sumu kali kwelikweli. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na gonjwa hatari kama hilo na atukinge na shari za mahasidi pindi wanapo tuhusudu. Huyu ni ujumbe wa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huu ni ujumbe wa leo, wa leo, wa leo, wa leo.